Welcome to the Memories Bring Back show. Karibuni tena napenda. Okay, guys, back to my YouTube channel, Nailah Sofi the Drama Queen. Hey, guys, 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 man, I'm here. Lakini leo, guess what? Guess what? Guess what? Guess what? Niko na mgeni, mgeni, mgeni ako hapa. I don't know how to say it, but I'm happy about it. My first guest, episode number 1. Thank you guys. My guest today is someone I don't want to talk about, but atajiintroduce, aseme anafanya nini. Like, unajua watu wako na talent huku nje, ni venye tumekanyangia, eh? Tumeikalia, tuna procrastinate, but we are here. Guys, I have a guest today. My one and only. Let him introduce himself.
Hello guys, this is Ben Munyoki. Thank you for hosting me.
Yeah.
Sophie aliniambia ako na a topic, hata sijajua ni gani, but nitajaribu tuongee. We are here to discuss matters that affect our life and I know ni memories.
Yeah.
Everyone has memories.
Yeah, it is the Memories Bring Back show.
Mimi niko na mingi sana, that's why hata sitaki kujua the topic.
Yeah, of course.
And yeah, thank you for hosting me. I think it is my first time on camera back.
Yes. Unaogopa kamera?
Ah, siogopi kamera but maybe sijai kuwa kwa TV.
Anaogopa kamera maybe.
Hii ni TV ama ni TV?
Kwa TV. Ni channel, yeah, it's kinda.
Si TV.
Of course utajiona YouTube pale.
Anyway, sisi watu tumelelewa mashambani tuko na shida, tukiona tu kamera tunadhani tuko kwa Citizen.
Okay. Oh my God. Eti anadhani ako kwa Citizen aki.
Sasa hii ni Citizen yako.
This is my Citizen TV. It is Memories Bring Back show.
Ah.
Yeah, this is episode number 1. Unaweza imagine kwa guest number 1. Privilege.
Ah, thank you.
This is a very big privilege. But now guys, leo nimeamua kumuuliza maswali kadhaa. Of course I have got questions I want to ask him. Atatujibu na pia tuambie memories zake, what happened, this and that. Guys, welcome. Sawa, uko tayari? Are you ready?
Yeah.
Okay, on to my first question.
Mhm.
Ushaikuwa na ex? Okay, acha niulize vizuri, sound vizuri. Have you ever dated before ama una date? Like kama uko na ex?
Yes. Yes, I've ever dated before.
So you uko na ex?
Yeah, niko na ex.
Oh, okay. Guys, aki mambo na my ex. Mi hata siwezani kuongea, but let me ask you. Like kuna kitu imestick kwa akili na haitaitoka, like ni memory. Yaani mtu msee alikufanyia, ukaona yenyewe I don't deserve this. Ukaona I don't deserve being done, like ni nini huyu msupa amenifanyia? Like mtu ashaikufanyia kitu kaa hiyo, ukashangaa.
Yeah, niliwahi tendekewa. What happened?
What happened? Ni nini ilifanyika hadi uko na ex? Like what did she do to you hadi uko zaki? Yenyewe I don't deserve kufanyiwa kitu kaa hiyo.
Okay, so what happened? I had this girlfriend like 2, 3 years ago. Then nilikuwa nimeweka akili zangu zote huko like 3 years ago.
Ati umesema 2, 3 years ago. 3 years ago it's ujai date kutoka 3 years ago
I dated hii nakupea ni ile ile iliniuma ile.
ya ex yenye ilikuuma. Okay, yeah, anatuambia yeye ilimuuma.
Ile ni memory, yani memory.
Yeah, memory. Wow.
Hiyo lazima niiseme, lazima itoke.
Yenyewe. Yeah, wacha itoke tu.
So nilikuwa nimeweka akili zangu zote huko. So ukapata yani like lazima asubuhi niseme morning, jioni lunch time niulizwe nakula nini, najibu.
No. I understand.
Saa 10 nikikunywa chai ya saa 10 niseme ni chai gani.
Hadi chai watu, aki watu wanatokanga mbali, guys.
Wakati wa supper unapika nini? Nikimaliza kukula umeshiba.
Dedication.
Saa hiyo niko Thika, mtu ako Karen.
Karen, kwa masonko.
Yeah.
Wa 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 wa. Mtu wangu.
I don't date cheap people.
Yeah, I'm seeing.
Yes, I'm also expensive.
Okay.
Yeah. So, issue ile ilitokea, ulipata this lady was a very strict one.
Understand.
Unapata yani yeye it's like anataka kunirule sana.
Alikuwa mstrict. Oh, like kwako ni kama ako amekudominate kabisa.
Very strict. Yeah. Ameni occupy yani ukapata kuna vitu hata ananiambia usifanye like wacha kuinteract na these boys hawa siwataki.
Oh. Oh, boys. Ah, sasa labda hakuwa anataka uinteract na watu wenye wanakuharibu. Tuseme rende yako ya kuvuta bangi maybe.
Yeah, tuseme hivyo. Sijui alikuwa, si niseme alikuwa dictator, alikuwa mstrict.
Ati dictator, sasa dictator si hiyo inamaanisha eh.
I think ni ule mtu alikuwa imeingia kwa roho sana.
Okay, I understand.
So unapata vile unapatanga yule ni mtu wako. Si uliwahi kuwa in such a relationship?
Yeah, nimeikuwa kwa hata nimeikuwa kwa relationship, naelewa hii maneno.
So ulikuwa unapata I have to give every detail of my life.
Oh my God. Na yeye alikuwa anakupea detail ya maisha yake.
Eh?
Oh, so you used to be open to each other.
Yeah, so time ikafika nikasema, is it a must niseme kila kitu?
Yes.
And nikaanza kuimagine what if we get time ifike we get married na huyu mtu na upate I'm not comfortable with this kind of a relationship. So nikaanza ku seek advice from my friends wenye naona wako like it's like they are mature.
So ukaanza kuleta sasa friends kwa relationship. Yeah, I'm getting you.
Yeah.
Yeah, alafu they were mature than oh, mature, I get.
Yeah, someone who is mature. You know, not everyone who can advise you.
Yeah, sure.
So nikaanza kuongea na wasee, sikuwa nawapea details zote.
Or like ni stress ilikuwa inafanya uambie watu like kama mabeshte wako ama ulikuwa unatafuta advice?
Not really stress, ni kuangalia kuona kama hii life tunakaa,
Eh. Oh, kama ndio ni real na ndio iko huku nje.
kama hii life ni real.
Oh, I understand.
So ni in example of tuseme kama uko na msee na maybe unaona vile mna date, so unaona it's like I'm not comfortable with it, so unataka kusikia from the mature guys advice.
Yeah. People yao. Oh, yeah, I understand. Like unataka sasa wewe ulikuwa una try kucompare relationship yako na ya wengine, maybe uone kama wengine wanakakaa wewe, huyu mademo wao wanawakalia, maybe wako strict, wamedominate mabe wao. Like why were you doing that?
Actually, I was not really comparing relationship.
Yes.
What I was seeking was an advice, word of advice, and yani niongee na watu mature, nione kama am I doing the right thing, eh?
Oh yeah, I understand.
Because I don't believe that I am 100% perfect.
Sure.
And relationships sometimes zinakuanga dynamic. You don't know, you're not sure of what you are doing, eh?
Yeah.
Unaweza kuwa na mtu wrong na wale watu wale pale nje wanaweza kuadvise, only that hujawa approach na maybe wao hawataki kukuja direct.
Ehe.
So unaelewa juu maybe mtu aliwahi kuwa na drama yake, so hataki kuingilia kwako sana.
Yeah, sure. I understand you. Yeah. Naelewa.
So nilikuwa na try nipate some opinions za watu wawili watatu, then nijue what direction to take, not really comparing, eh?
Okay. Yeah.
Sababu I cannot compare my life na ya yule mtu mwingine. Hata vile unaishi si vile your sister anaishi.
Sasa yeah, sure.
Yeah.
Sasa ndio mwachane. Ni nini alikufanyia? Yaani ni 3 years ago ni mbali, guys. You guys, 3 years ago ni mbali. Like 3 years ago.
Kwangu si mbali.
Yeah, okay, what happened? Yani I want to know nini ilifanyika, mkaachana. Tell us, what did she do to you?
Yo, so what happened, eh?
Eh, ndio mkaachana sasa, ama ni hiyo kukunini kushinda amekudominate ndio ilikubore?
Siku, actually I can say that, because ilifika mahali nikaanza ku one of the advices msee aliniambia, si lazima kila time ati unaongea na this person ati every detail, but provided you are,
Ehe. Every yeah. And you are not married.
yeah, provided you are interacting, you are talking to each other, even if it's in the morning or in the evening, you are keeping in touch.
Oh, yeah.
The guy was advising me, ensure that you are communicating. Sometimes you meet wherever is convenient for you.
Yeah.
So alikuwa anani advise, let
Sasa huyo mwenye alikuwa advice ndio alikuharibia relationship.
not really kuniharibia.
Alikufanya alisave nini maisha yako juu ungekaanga kushinda mtu anakudominate.
Yes, because ukiangalia it's like sometimes I had to sacrifice my lunch. Nilikuwa nafanya nilikuwa job kwa sacco. So ulikuwa unapata ile time naenda lunch, hiyo ndio time tunaongea, nakosa kukula.
Yeah.
Na saa hiyo juu naitaka hii relationship, namwambia niko sawa.
Oh, oh.
Hata ningemwambia niko sawa because sometimes
Alikuwa anakuomba do, like ulikuwa she used to ask for money maybe, "Babe, nitumie lunch, babe."
no, hiyo nilikuwa najitolea Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najitolea ile time.
Oh, she was nice. Oh, ili wanaume lazima I secure my thing, lazima sinunuliwe lunch na mtu. He, aye.
Yeah. So what I was trying to do, nilikuwa naona ile time niko na do, sikuwa na do vile. I was just starting, nilikuwa tu niko shule, ndio nimeanza.
Sasa na relationship ikamwagika.
Yeah.
Relationship ikamwagika tu hivyo, aki sikuchekelei ni venye relationship imefanya watu.
So ni vizuri ucheke ndio
Like it is the past anyway.
tunaongea reality.
Yani reality, it is a reality show na ni past.
Yeah.
You have to be happy.
Yeah.
So ume move on sahi uko happily na relationship.
Ah, I'm very much okay.
You have okay, like the Lord is
The Lord has strengthened me.
Mungu anampea nguvu, Mungu amemtia nguvu.
Yeah.
Like you guys, ukishindwa na relationship kazi na kila just go to church and pray to God.
Yes, I am a man.
Mwambie, ah God, kuna venye tu. But I'm happy to host you. I'm happy for the story. Aki we madem, mwache kukalia wanaume huku nje. Mnawadominate sana hata kama ni wako. Ah we, mnafanya relationship zimwagike.
But siwezi sema before we close up, siwezi sema mademu ati wana dominate. It is their nature.
Si ndio lazima tukuwe na wivu. Like mbona nisijue bae wangu anafanya?
It is your nature.
I have to know. We beles, I'm beles. So guys, this is my guest. Umesikia story yake na umeona haitoki kwa memory. Yeah, you got memories. I'm happy to host you, Ben. Yeah, and ako na YouTube channel, ana mentor wasee. So mnaweza enda ku subscribe. What you can tell the
Yes, my YouTube channel is just a new one, naitwa Benjamin Munyoki.
Yeah, na wa inspire my youth, mko na depression huku nje msikufe. Just go and subscribe to his YouTube channel. Ako huko na ma content ya kuwapea advice. So nitaweka link yake below and make sure guys you bring your memories too. Thank you.
Asante pia for hosting me as the first
Yeah. Yeah, the first video I'm shooting with, yani ni first episode, ni the first episode na shoot na guest.
with a guest. Na guest.
Ah, thank you.
Thank you.
I appreciate. Endelea kujenga watu huku nje and I wish you all the best in your relationship. Hadi marriage.
Yeah, very soon.
Yeah, very soon, yeah. Very soon hadi marriage. That's my prayer to him. Guys, for watching my episode number 1. That was my guest Ben. Okay guys, I'm doing that for now. And now next memory, it's from someone. Aki mtacheka tu. Aki tuko na memories huku nje. Watu wametufanya, wametutenda. Woo! Nawapenda, mjue hivyo. Subscribe to my channel, like, comment and share. Nawapenda sana. Bye.